Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447.
7.
Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni mageuzi mashirika ya zaga wio la bilioni 900. Msajili hazina mapato juu asilimia 40 kufanya ukaguzi kama wa CAG, NIC kuingia soko la hisa, sekta binafsi kuendesha mwendo kasi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika CCM yataka umeme megawati 8,000. Habari katika ukurasa wa 4. Biteko ataka tathmini utekelezaji mkakati nishati safi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. NHIF yashtukia upigaji wa bilioni 5.7, kadi za wanachama 983 zasitishwa, trilioni 1.6 kutekeleza vipaumbele 10 afya. Moi yaanza tiba kwa akili mnemba, kisukari cha pungua, unene waongezeka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21 wa gazeti hili. Lissu aja na lingine, mahakama yaonya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Songa mbele yazikwa, CCM yamlilia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sababu kanisa la Gwajima kufutwa. Msajili aeleza kiini cha tatizo akigusia mahubiri yake mwenyewe, atinga kanisani kuendesha ibada, adai hakuna mwenye ubavu kulifunga kanisa, waumini wake wafunguka kilichotokea. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika mnyukano wa kisheria kortini. Mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Tundu Lissu akiwasalimia wafuasi na viongozi wa chama hicho baada ya kuingia ndani ya chumba cha mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam hapo jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Geoffrey Mhini, hakimu mkazi mwandamizi Kisutu, ikisema baada ya kusikiliza hoja za pande zote, nimeona kuwa kuna sababu za msingi kuiahirisha kesi hii ili kupisha usikilizaji wa maombi ya jamhuri. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 5. Serikali yaanza kununua ARVs, bajeti ya afya yafikia trilioni 1.6. Dodoma. Wizara ya Afya imeweka wazi kuwa tayari imeanza kununua dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi ARVs, na tayari shilingi bilioni 93 zimetolewa kwa ajili ya ununuzi wa dawa hizo na bidhaa za kifua kikuu na malaria Machi hadi Juni 2025. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Chadema wajipanga kabla ya kumvaa msajili, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Mchechu sekta binafsi kuendesha mwendo kasi, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne ya leo. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ilifunga kanisa la Gwajima kisa mahubiri ovu, yaelezwa kuwa na mwelekeo wa kuchonganisha wananchi na serikali. Vitendo hivyo vyadaiwa kuwa ni kinyume cha sheria, msajili afunguka. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ulega agiza kasi ujenzi wa barabara ya JWTZ Dodoma, habari katika ukurasa wa 4. Wizara ya Afya yanika mafanikio ya Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Kesi ya Lissu yahairishwa sasa kutajwa tena Juni 16. Habari katika ukurasa wa 5. Waziri Kombo akutana afanya mazungumzo na rais wa Kosovo. Habari katika ukurasa wa 5. Wanawake wachimbaji madini waishukuru serikali. Habari katika ukurasa wa 3. Urusi yathibitisha mashambulizi ya Ukraine kwenye viwanja vya ndege vya kijeshi. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika ukosefu wa faragha, uhaba wa maji, changamoto wakati wa hedhi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku.
Je, unatafuta chuo bora cha sayansi na afya ya jamii? Karibu Top One College of Health and Allied Science. Tunatoa kozi zifuatazo: Ordinary Diploma in Pharmaceutical Science, Ordinary Diploma in Clinical Medicine na Ordinary Diploma in Social Works. Fomu zinapatikana chuoni au kwenye website ya chuo ya www.tokohas.ac.tz. Tupo Songea Oysterbay Msamala, barabara kuu ya Songea Njombe. Wasiliana nasi kwa simu namba 0767103313 au barua pepe tokohastz@gmail.com. Top One College of Health and Allied Science, we are the way to your success.
Nipashe Mwanga wa Jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sababu kanisa la Gwajima kufutwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Serikali yatumia vifungo vya sheria kufunga shughuli za kanisa la Ufufuo na Uzima, ikitaja yaliyoisukuma kuchukua uamuzi huo. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii inasema, ninakujulisha kuwa nimefuta usajili wa Glory of Christ Tanzania Church, kanisa la Ufufuo na Uzima, kuanzia leo tarehe 2 Juni 2025. Unatakiwa kusitisha shughuli za kanisa lako mara moja. Emmanuel Kihampa, msajili wa jumuiya za kiraia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Lissu azozogo kortini ni baada ya kutamka no reforms no election mbele ya hakimu. Wakili wa serikali adai ni dhihaka kwa mahakama, ataka hukumiwe kifungo gerezani. Mahakama ya muonya yakataa kufuta kesi ya uhaini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Mchechu atangaza serikali kuvuna mabilioni siku ya gawio. Habari katika ukurasa wa 4. Mbowe kuibukia Chauma, hili ni swali, ukimya washtua. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwekezaji mpya kununua mabasi 177 mwendo kasi. Habari katika ukurasa wa 18. Afya 2025 2026 ARV kuzalishwa nchini, huduma bobevu kila kona. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Upandikizaji ini waiva, TB ya waacha wagonjwa na mapafu dhaifu, sukari BP vyapungua. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako uweze kusoma kwa undani zaidi. Nalo gazeti ya Jamhuri mikononi mwangu lenye kusema tunaanzia wanapoishia wengine, habari iliyopewa kipaumbele inatekelezeka. Wadau wasema ilani ya uchaguzi ya CCM imegusa sekta muhimu, kwa ufufuliwa mchakato wa katiba mpya kwa gusa wanaopenda mabadiliko. Kadogosa afurahia ujenzi kumaliza vipande vya SGR kuwamo kwenye ilani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. TANAPA yatikisa utalii duniani, habari katika ukurasa wa 5. Wanafunzi Iyozu wamo hatarini ni baada ya serikali kukielekeza kitongoji kilichozingirwa na maji kwa miaka 23. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 5. Aliyefungwa arejea na mgogoro mpya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kabila atenga Goma, viongozi wa dini wa mlaki. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 17. Gazeti limeandika barua kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 8. CCM ni jiwe kuu la pembeni. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 7. Michezo, gazeti hili limeandika Yanga yashika hatima ya Simba. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa mbele. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni Dkt. Mwinyi, tunathamini uhusiano wa dhati na China. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2. Kilimo yajipanga kudhibiti uchinjaji holela wa wanyama. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Madaktari wa China wafanyia uchunguzi watoto kituo cha Mazizini. Habari katika ukurasa wa 3. Waziri Kombo afanya mazungumzo na rais wa Kosovo. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 6. Baraza la Wawakilishi lataka marekebisho sheria ya maendeleo ya uvuvi. Habari katika ukurasa wa 2. Saudia yawazuia mahujaji 269,000 wasio na vibali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Nalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni utumiaji nishati safi washika kasi. Dr. Biteko asema katika kipindi cha mwaka mmoja matumizi yameongezeka kutoka asilimia 6 hadi 16. Aeleza matokeo hayo yanatokana na utashi alionao Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni kinara wa ajenda hiyo. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Rais Samia kupokea gawio la bilioni 900. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. No reforms no election, marufuku mahakamani, habari katika ukurasa wa 19. Wachumi waguswa vipaumbele 9 vya ilani ya CCM 2025 2030. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Serikali yaalika wawekezaji ujenzi wa viwanda vya vifaa tiba. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 6. Tani 26 za mchele zateketezwa Zanzibar, habari katika ukurasa wa 9. Tani 26,000 za mchele aina ya Day to Day zimeteketezwa na wakala wa chakula, dawa na vipodozi Zanzibar ZFDA baada ya kubainika haufai kwa matumizi ya binadamu. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 9. Ulega amweka mtegoni mkandarasi wa barabara, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amemtaka mkandarasi wa kampuni ya Chiko kukamilisha ujenzi wa barabara ya Kikombe Chelele Mapinduzi, makao makuu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi TPDF, yenye urefu wa kilomita 16.4 kwa kiwango cha lami ifikapo Disemba mwaka huu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nilo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi agomana Ahoua, mchezo mzima wafichuka, ishu ya Feitoto iko hivi. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Masharti ya Mokwena Yanga, kocha wa boli kwa muda aliyekuwa Mamelodi. Kocha huyo ameipa mataji matatu ya ligi kuu ya South na AFL. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Manula katikati ya timu nne, kiwango chake kwenye klabu pamoja na timu ya taifa ya Tanzania ni kielelezo. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 13. Kijiwe cha taji cha leta vurugu PSG, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu bara Jumapili Juni 15 ni Yanga dhidi ya Simba saa 11 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili imeandika Tambwe aitabiria ubingwa Singida Black Stars, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kombe la FA baada ya kuikanda Simba kwa mabao 3-1 katika mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho FA, meneja wa Singida Black Stars aliyewahi kuitumikia. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Waarabu bado wanaitaka Man United. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Mayele Pyramids wazipiga bao mapacha, habari katika ukurasa wa 15. Wamemaliza msimu mapema, kuna mastaa ligi kuu bara wameanza kulabata kabla ya msimu wa 2024-2025 kutamatika Juni 22 mwaka huu kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na bodi ya ligi. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 14, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Yanga yakazia msimamo wake. Klabu ya Yanga imeendelea kusisitiza haitocheza mechi ya mzunguko wa pili dhidi ya Simba iliyopangwa Juni 15 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali kuendelea kuwekeza michezoni. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pyramids mabingwa Afrika, Mayele shujaa. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanariadha chipukizi Kenya avunja rekodi, habari katika ukurasa wa 22. Habari picha ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipokea tuzo ya shukrani kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan kuendeleza michezo kutoka kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Palamagamba Kabudi katika hafla ya wanamichezo waliofanya vizuri 2024 iliyoandaliwa na Baraza la Michezo la Taifa BMT Dar es Salaam juzi. Gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.